Mshindi. Kuwa na uhakika sasa kuulea mustakabali wa baadaye. Tufanye kazi pamoja na tukue.
Paul, asante sana kwa kuungana na sisi leo. So tunaangalia maneno ya passion and of course we are looking at passion kwa nursery and how it's grown. Kwa nursery, ni nini tunafaa kuangalia most important before hata tuanze kuangalia the growth na nini, before hata uanze kufikiria kuweka passion seeds kwa nursery, nini unafaa kuangazia?
So hapo nitakwambia tutaanza na climate. So a passion inahitaji moderate around 25 degrees hapo. So tumeweka shade net ya ku make sure tunakaribisha hapo time za jua. So tunaanza na hiyo climate. So hiyo ikuwa sawa, then tunaweza anza sasa kulima.
Aya. Okay, so ukiangalia hata pia vile umeangalia climate, umeweka hiyo shade. So tuangalie mchanga, your soil. What do you need to look at kwa soil na ni soil gani ndio iko better especially ikifika kwa maneno ya passion?
So red soil iko sawa. Chenye tu utahitaji ni kujua nini mchanga yako. So yetu imepitia kwa agronomist, tunapandisha pH yenyewe iko chini, tunaipeleka neutral. So ina work na neutral na slightly higher. So hiyo iko sorted hapo, ni manure tu.
Okay. So ukisema neutral pH, kwa mtu anatuwatch, unaweza mwambia neutral ni ngapi ama ina range from which number to which number?
Ni 7. 6, 7.
6 7.
Yes.
Okay. So after umeangalia the soil, umeangalia the soil imepitia agronomist, umeambiwa iko sawa, unaweza weka seed yako hapo. So step gani unachukua next ikifika hapo? So ni nini unafaa kufanya next after sasa umeambiwa your soil is good?
So passion, unaanza na seedbed. Hiyo seeds ni tudogo, so utaweka kwa seedbed, ungojee at least ikuwe ifike hii height, then uta transplant kwa planting bags. Kutoka hapo unaipatia 3 months. At that age iko ready.
Okay. So 3 months, tuseme after 3 months itakuwa imefika size gani?
So 3 months, acha niwaonyeshe hii. Tuko 3 months hapa.
So hii 3 months.
Hapa tuko 3 months.
Okay. Haya. Haya, before hata tufike kwa hiyo 3 months, nataka tuangalie the materials zenye unatumia, hiyo paper yenye unaweka mchanga yako, and also kama kuna any other different type ya material yenye unatumia so that at least iweze kuhold hiyo plant at the end of the day. Hiyo paper kwanza unatoa wapi, ama is it special paper, ama tu mtu home anaweza tumia any paper yenye ako nayo?
So for agriculture, especially huko kwa nursery, kuwork na hizi nini, hizi specific planting bags iko better, lakini still kwa mtu hapo nyumbani unaweza tumia karatasi yoyote. Issue ni kukaa, hiyo ikichomwa na jua itaharibika haraka. Hii imetengenezwa specifically juu ya hiyo kuhold seedlings, so iko better.
Okay. Haya. Na sasa hii paper, tuseme for example mtu atumie paper ingine, maybe atumie another different paper yenye si hii, na iko na different, maybe kama gunia, unajua mtu anaweza tumia pia gunia. Wewe unaweza advise aje?
Hapo hivyo ukitaja gunia tutaangalia na side ya water retention. Difference za material yenye imetengeneza gunia na hii ni karatasi, so maji ita retain maji for a longer period kuliko gunia.
Kushinda hiyo gunia. Okay.
So ni advisable kutumia planting bag kuliko gunia.
Okay. So umeangalia soil imekuwa tested, imeangaliwa na agronomist, umeona iko sawa, umepata hiyo paper, umeweka mchanga yako ndani. So when it comes to seeds za passion, mtu anafaa kutoa wapi? Na pia unaweza advice uambie farmers especially kwenye hiyo seed inafaa kukua inakaaje so that ajue this is a good seed yenye anaweza panda.
So planting ya passion inahitaji yellow passion, ile kienyeji, ile passion hiyo. Hiyo passion Ni yellow. Ndamwambia hebu angalie ni yellow.
So seed yake ni Seed yake ni yellow.
Yeah, na spot ya black. Hiyo iko sawa. Na unaanza kwa seedbed. Hizo ni tudogo, una plant hapo kwa seedbed, unangojea for a month. Unaleta sasa kwa planting bag.
Okay. So kwa seedbed umesema unaangalia after one month. So hiyo watering of that seed yenye sasa umeweka kwa hiyo mchanga, unafaa water for after how long so that at least ikuwe ready after one month? Sasa by the time unakuja kuiangalia kuitransfer huku kwingine, unafaa kuwa umeiwater for how long?
So ukiangalia side ya maji, tutaangalia weather. If ni rainy season hauhitaji, dry season three times a week.
Okay, three times a week. Okay, sawa. So one month imepita, umepata iko sawa, ina do well. So umeileta hii side ingine, umesema sasa wacha tuiweke kwa nursery tuone vile ina perform. So conditions gani ndio poa, especially ukiangalia the plants that umeleta after one month, what are the best conditions for it now sasa iendelee kugrow?
So hiyo first day ya transplanting, hiyo seed juu ya stress inaweza tend kufail. So hapo kwa conditions itahitaji maji mingi na cocopeat if possible inaweza patikana ku reduce stress kwa mti. Na pia in general nini area plus penye una transplant ikuwe mahali weather nini iko cold.
Iko cold. So for example umesema coco peat, right? So kama mkulima hawezi pata coco peat, ni nini ingine anaweza tumia yenye maybe inaweza kuwa kama the medium?
Atafanya aje? Transplanting afanye either asubuhi mapema around 6 asubuhi ama jioni mahali kwenye if hiyo siku kuna jua, hizo seeds zitapata nini, hizo seedlings zitapata kuchomwa na jua.
Oh, okay.
Na utawork na maji kwa wingi.
So hawezi amua kufanya midday ama?
Hapana.
Okay. Haya. Alright, so tumemove hapo, tumeangalia the type of thing yenye mtu anafaa kufanya especially during transplanting hapa. So let's look at management. Sasa uko na plant kwa nursery, ndio hiyo passion yako uko nayo, umeileta, now you want it now to sustain it for 3 months. So sustaining it for 3 months, what usually happens? Ni nini huwa in the process ya kumake sure hii plant after 3 months itakuwa at least imegrow kama yenye umetuinulia hapo, umetuonyesha sasa ikuwe ready kwenda kwa shamba? Sasa after hiyo 3 months ni nini ina happen?
So tuache tuanze na soil.
Okay.
Soil ikuwa fertile na manure, hiyo ni start nzuri sana. Seed itakuwa strong. Kuna diseases, so hapo fungicides utatumia. Regular watering hiyo pia itahitajika three times a week if ni sunny, weather ni sunny. That's it.
Okay. So hapo kuna vitu umemention, acha tuangalie one by one. Umesema maneno ya soil na pia umeongea maneno ya pests. First of all, wacha tuanzie soil. Soil yako inafaa kuwa how nutritious, na pia unafaa kuifeed manure inakaaje so that at least at the end of the day uko na plant yenye iko fiti?
So mimi na prefer manure ya mbuzi. Ya mbuzi iko better, it's more fine, ina mix kwa mchanga vizuri, si bulky kama hiyo ya ng'ombe nini. So hiyo ukimix na mchanga ina mix vizuri. So hiyo ukiongezea lime iko sawa sana.
Okay. Sasa tuangalie pests. Pests, unajua at that level ama hiyo stage unaweza pata pests nyingi zina affect because bado plant ni ndogo, unajua. So ni pests gani ndio huwa zina affect passion at that hizo months za kwanza, na pia how do you make sure that hizi pests unazifukuza ama una make sure they are not affecting the plant?
So pests zenye tuna deal nazo sana sana ni aphids. Aphids zinapenda hii maji hapa juu. So hizo ndizo tuna deal sana nazo na mealbugs. So hizo unapiga dawa once per month. Hiyo inaacha kuwa challenge.
Okay. Na mkulima mwenye maybe hajapiga hiyo, tuseme ame introduce hiyo plant, ameweka kwa nursery na hana hiyo knowledge ya maybe kupiga hiyo mapema, ni aje atajua pests have attacked the plant? Ni signs gani zitamwonyesha okay, kuna aphids ziko hapa? Yes.
So aphids zinapenda hii part ya nini, hii new shoot iko flesh, iko na maji mingi, zinapenda hiyo maji. So zitakuja around hapa kwa leaves hapa, akiangalia ataziona.
O, hapo nyuma.
So zina suck maji na pia nutrients kutoka kwa hiyo nini, so general growth inarudi chini.
Okay. Alright. So now that mtu ameangalia pests, ameona imekuwa affected na pests, amepiga hiyo. So what other ways ndio mtu anaweza fukuza pests that maybe dawa haiwezi? Unajua kuna pests zenye dawa hata ukipiga bado inarudi.
Inarudi.
So what other form yenye unatumia, yenye unasema hii ndio another way yenye maybe wanatumia wakati maybe sipigi dawa?
So hapo tutawork na proper spacing. If uko na space na dawa hutaki kutumia dawa, so if hii nini nenye iko affected, toa hiyo hapo, eka hiyo kando, the rest zimebaki zinabaki zikuwa healthy. Hiyo nini, hiyo spacing itasaidia kukosa kuambukizana. Hiyo ndo mainly unaweza work nayo.
Okay. Haya, so management practice, tuangalie sasa cleaning, vile una clean hiyo the nursery, nini mkulima anafaa kuangalia nini especially kwa around the plant, na nini anafaa kuwa careful about ndio isi affect plant especially wakati zinaendelea kugrow within the 3 months?
So hapa utaangalia level ground vile iko level. Wacha tutaanza na hiyo waterlogging, italeta root rot, na hiyo baadaye itafanya mti kufe. So ukilevel ground, spacing tumesema uangalie spacing between hizo seedlings. I guess ni hiyo hii itawork vizuri sana kukuwa na space na hakuna maji ina log mahali, uko sawa.
Okay. Okay. Haya, sa, pia vile uko na hii covering hapa juu, the net, inasaidia nini? Na pia how important is it especially kwa growing ya passion fruit kwa nursery?
So nimekwambia kuhusu zinahitaji moderate climate. So hii inazuia direct sunlight, isi nini plants zetu. Inasaidia hiyo.
Okay. Alafu pia do you close na huku mbele ama ni juu peke yake? Especially ikifika security, ikifika maybe usiku kama hauko hapa.
So at times unapata huku hivi kando tumefunika. Hiyo pia inazuia jua na some birds wanakula matawi.
Okay. Okay. Haya, so the passion fruit imekaa 3 months kwa nursery. So after 3 months mkulima anafaa kuona nini kwa plant yake, na pia ni nini itamuonyesha okay, hii plant now iko ready kwa mi kumove?
So tutaangalia hapo stem. Acha nikuoneshe na hii. At 3 months stem iko strong. Naona hadi kubend ni So hiyo ni sign ya kwanza ya kuonesha maturity, iko ready.
Yes. Iko ready.
Pia roots naona zimeanza kuextend.
Roots pia ni strong.
So hizo ni signs mbili strong sana za kuonesha mti iko sawa na inaendelea sawa.
Okay. Na pia ukiangalia leaf pia inafaa kuonyesha matawi yake inafaa kuonyesha iko ready ama?
Oh, exactly.
Okay. So matawi inafaa kukaaje? Because naona pia iko na hizi hizo vitu ziwa zina spiral.
Vines.
The vine, mnazita? The vines.
Vines.
Yes.
So matawi ukiangalia imeshika green, yes, ukicompare na hii. So hii mti, hii part yote iko mature. The more zinaenda zikishika green, the more mti ni mature.
Okay. All right. Okay, so hizi ziko ready. Tuseme hizi ziko ready kumuvishwa na kukuwa transplanted.
Hizi.
Okay. So now 3 months zimekaa kwa nursery, sasa ziko ready kumuvishwa kwenda kwa the farm ama shamba. Mkulima anafaa kuzingatia nini especially when moving now this to the farm? Nini anafaa kuangalia so that whatever the plant, the stage yenye imefika isiende kuwa affected wakati imemove kwa shamba?
So mkulima utaangalia vile mti yenyewe haitaumia sana sana. Hii vine yenye hii ni yenyewe iko top sana, hii ni yenyewe inaendelea growth inaendelea na hii. So hii unafaa unachunga sana. Pia roots ukibeba, ukifika kwa shamba, ukienda kupanda, uangalie usidamage roots, ukiconsider hizo kwa sawa.
Alright. So pia hii time yenye iko kwa nursery, because sahii tuko kwa nursery, we kama mkulima ambaye umedeal na passion fruit under the nursery, challenges zenye zile ambazo umepitia kama mkulima, zote zile ambazo umepitia zenye unajua mtu ambaye anatazama saizi anasema anataka kujua shida ni gani, ndio hata yeye akiingia into this they can also know how to deal with it. So challenges zenye umepitia ni gani?
So challenge ya kwanza ni maji. Maji mingi ni shida, maji kidogo itafanya matawi, acha ni demonstrate na hii. Hii matawi juu ya hii ni juu ya maji. Maji ikikuwa kidogo, hizi matawi za huku chini zenyewe zina nini za kwanza.
Zitakauka.
Sasa hiyo ina limit vile mti inatengeneza chakula.
Okay, so hiyo ni challenge moja. Kuna challenge zingine?
Hiyo ni ya kwanza. So ukikosa kuangalia wadudu, pests, time itasonga lakini mti haigrow.
Okay. All right. So still on this particular 3 months ya hii nursery, wewe kama mkulima ukiangalia wakulima wengi ni nini huwa wanafanya wrong, especially kwa hii time yenye iko kwa nursery yenye unapata the whole plant imekauka, ama mtu kama ako na plant kama hizi zako ambazo ziko healthy, unapata almost three quarter yao leaves zimekuwa dry, hazisongi. Ni nini huwa inakuwa wrong?
So shida yenye iko hapo sana ni maji mingi na maji kidogo.
Oh, okay.
Maji mingi, root rot, mti ioze mzizi, afu irudi ioze sasa mti yote ikufe. Maji kidogo, matawi ikauke, mti ita stagnate.
So that is the main problem. So maji ukipatia kidogo itakuwa mbaya, ukipatia mingi pia itakuwa mbaya. And you've said three times a week. So mtu akipitisha three times ajue kunaweza kuwa na shida.
Kuna
Okay. Haya, so pia the passion fruit ina grow poa under which, I know tulianza na climate. So which climate is better? Ni ile ambayo mvua inanyesha ama ni arid or semi arid?
Moderate iko sawa.
Moderate iko sawa.
Tumesema maji mingi itaoza mzizi, maji kidogo itakauka matawi.
Okay.
So moderate iko sawa.
Okay. Alafu pia before we go for break, nimeona kuna kitu interesting ambayo umefanya grafting. So utatuambia pia kidogo about grafting na mbona umeamua kufanya grafting at this stage, alafu ndio tuende break.
Sawa. So vitu zenye na consider kufanya grafting sahii, hii ni vine. Haitakaa for long, ikienda nini itaanza kutambaa.
Oh, kuenda sides.
So ikuwa hii stage stem iko strong yenye inaweza kuisupport ikae kuwa nini, ikuwa straight. So ukifanya grafting sahii, Mti iko strong, itaweza kushikilia hiyo scion umeweka. Ndo sasa hiyo scion ikitoa shoot, ndo sasa itaanza
Ikianza kuspread kwenda zingine.
Haitakuwa nini. Hiyo inataka kwa shamba mahali kwenye umeitengenezea nini construction ya vile itafuata, umeiguide vile itafuata ndo ikue nini.
Okay. Haya. Alright, Paul, asante sana kwa hiyo. Now we are going to go for a short break, but when we come back, we're going to look at grafting and why Paul is considering to do grafting at this particular stage in the nursery. So don't go too far. We'll be back with more. Right, welcome back, and we are talking about passion farming, of course, seedlings, and also we are looking now at grafting. And I'm here with Paul, and he's going to be showing me how he does his grafting. So thank you so much, asante sana kwa at least kukaa hapa na sisi. So you can show us wewe unaanza aje na ni nini ambacho unaangalia especially wakati you are looking at grafting the passion fruit.
So hapa naangalia na consider sana stem. Huku juu haiko strong sana, huku chini iko chini sana.
Yes.
So somewhere hapa katikati is the best. So unaanza hivyo, una make incision hivi, chukua scion yako.
Oh, utatoa sasa hiyo, oh, utatoa hiyo vine, uliita vine, eh? Utachonga hivyo ndio iingie. Utanionyesha yangu. So if hata mimi I'll have mine. He's going to show me what I'm going to do with this one so that at least we know where to cut. I don't want to cut at the wrong place. Yeah, so that at least we see. Yeah, that is really nice. Alafu utafunga sasa.
So hapa una stretch grafting tape hivyo, una make sure umecover hiyo kidonda yote.
Alafu you're good to go. So kama hii mtu sasa inafaa ikatiwe wapi? Because ulikuwa unasema ukiangalia juu bado haiko strong sana na ukiangalia chini pia iko chini sana, so you have to cut it maybe somewhere here.
Iko chini sana hapo.
Iko sawa nikikatia hapa?
Hapa.
Okay, sawa. So I'm also going to cut mine. Okay, this I hope iko sawa, si ndio?
Toa hii matawi.
Hii matawi. Okay. Natoa hii, alafu make an incision. Okay. Nakata kubwa.
Iko sawa bado.
Hmm? Iko sawa.
Iko sawa.
So I can put any. Okay. Naona ulitoa hii.
Hii side ingine pia.
Oh, hii side ingine.
Pia.
Oh, hii side ingine pia. Oh. Bas. And I'm good to go. Nakata ingine pia. Alafu ulisema tufunge hii pia, si ndio? Haya, sasa hebu tuambie challenge gani inakwanga ya grafting, especially wakati unafanya grafting, halafu maybe unaweza iweka hivyo alafu isikuje ka grow. Challenge inakwanga gani?
So kama vile naona kwako kurap inakulemea. So key point inakuanga hapo, lazima ufunike hiyo nini yote, lazima ufunike yote, umake sure hakuna maji inaingia hapo, izuie infection.
Yote paka hapa. Oh. Okay.
Juu unaona hiyo ni open wound.
Hii ni open wound, so lazima tena nifunge juu. Okay. Alright.
So hiyo ndo wakulima, kama una knowledge ya grafting, hapo ni penye shida inakujanga.
Okay. Alright. So nitafanya Nitafanya the second one. Alafu nifunge vizuri, si ndio?
Eh.
So I've done the first one. I'm going to do the second one. At least we see how grafting works. I didn't have so much knowledge, but at least now I have a little. I know what to do. So the next one must be perfect. Yes. Paul, sasa tufanye ya pili, si ndio?
Wacha tufanye na wewe nikikuonesha tu pole pole.
Okay. Okay. Haya. Naweza chukua hii ama hii?
Any iko sawa.
Any. Acha nichukue. So what's the first step?
So una identify hiyo place penye unaona iko suitable kabisa.
Think hapa. Hapa.
Turudi chini.
Hapa.
Hapo iko sawa.
Hapa iko sawa.
Una make incision.
Make an incision.
Unachukua scion yako.
Oh, alafu ulisema tunachonga both sides.
Una fix. Naona uko ready.
So tunaanzia hapa juu.
Eka nini hivi vingine.
Kuwa mkono ambao unalima ardhi, mlango wa
Haya.
kuwa na uhakika sasa kuulea mustakabali wa baadaye. Tufanye kazi pamoja na tukue pamoja kuimarisha.
Okay. So hata tukiendelea kufunga now that nimekuwa pro. So when it comes to grafting, of course tumeona challenge ya kwanza ni kutofunga the area incision kwenye huwa zina meet. Kama hujafunga poa inaweza turn out vibaya. So for example, because ulituambia the different types of passion fruit, kuna yellow na hiyo ingine ni gani?
Hii ni purple. Hii tuna graft nayo sasa.
Hiyo tuna graft ni purple. So for example, tukileta hii part ya juu, the scion, tuseme ni yellow and then the hii part ingine ni purple. What effect will that have on the plant? Itamea ama haitamea?
Itamea, lakini nini umuhimu ya grafting ni kubetter matunda na kureduce nini growth period. So hii ya purple iko sweeter na pia nini kukomaa inakuwa mature haraka. Na market ya mti yenyewe iko marketable kuliko ya yellow. So in case ukuwe na purple chini then unataka kugraft na yellow, utakuwa unajireducia market nini yako.
Oh, lakini bado itatoa fruit.
Still itatoa.
But the fruit haitakuwa as sweet ama Okay, very good lessons to learn. Okay, another lesson yenye unaweza tuambia about umelearn ya passion and grafting. Would you advise a farmer to do grafting ya passion ama I grow tu hivyo ikiwa hivyo?
So grafting ni kitu necessary sana. No, nini benefit yenyewe ni chini mti chini ni yellow. Hii iko more resistant kwa diseases ukicompare na nini roots, nini system, root system ya hii mti iko better kuliko ya passion yenyewe peke yenyewe.
Okay.
So hii ni tunahitaji stem na roots za yellow, then matunda na the rest ya mti ikuwe passion. Hiyo ni yenyewe better kwa matunda na kukua haraka.
Okay. Na sasa kwa the customers wenye wanakuja kununua hizi passion, wengi huwa wanapenda the grafted ama wanapenda hii yenye bado haijagraftiwa?
Wale wengi tunapatanga ni wana nini wanalima commercial. So yeye anataka hii yenye ni grafted juu ya market.
Okay.
And how does the market look? Ukiangalia vile ambavyo buyers wanakuja na vile ambavyo you are selling your product, market inakaje?
Market, wacha tuanze na si watu wengi wamelima hii nini. So market yenyewe iko juu, iko in demand, matunda yenyewe ni tamu na pia inasaidia mwili. Ukienda supermarket per kg ni around 150. So unaona kuna need ya kulima hii as compared to hii. Juu hii trends unapata ni kali. Na pia ina take time kunini kukua mature.
Okay. Sasa tuseme unauza hii yenye iko grafted na hiyo yenye haiko grafted. The price ukiangalia, is there a difference na price?
So hii ni half hiyo.
Oh, so hii ni double hiyo. Ah, okay. So because of the value yenye ita bring at the end of the time. Okay. So you would advise a farmer afanye grafting ya passion kushinda kuigrow tu ikiwa hivyo.
Hii.
Okay. Haya, so advantages zingine za grafting ni gani kwa passion fruit?
Mainly grafting inakuanga ya kubetter yields, kumaximize production. So hiyo nenye main benefit ya kugraft. Mti grafted, lifespan na pia maturity, kila kitu tu in general, kila kitu iko sawa. Matunda inatoa matunda mingi, matunda ya quality sawa. So ukicompare na hii local nini, so grafting iko na value.
Okay. Haya, so tukiangalia challenges za grafting passion fruit ni gani? Like what are some of the challenges zenye unapata kwa grafting yenye maybe ina affect, maybe you've grafted it very well, umeacha ikiwa hivi, and then after some time, first of all, ukiangalia hata ndio ianze kutoa fruit hapa juu, inakwanga after how long? And also, how do you know that now this tree iko sawa, sasa unaweza toa hii ukiendelea mbele?
So healing period ya after grafting kwa passion ni 3 weeks to a month. Nini, fruiting inaanzanga kufruit around 7 months, but mostly ni in a year.
Okay, in a year. In a year ndio unajua iko sawa, iko sawa. So what are the risks, especially ukiweka hivi alafu plant ikae tu hivyo? Sasa huku juu unapata haijatoa anything, alafu hapa ilishikana vizuri, ilishikana vizuri, but huku juu ni kama kulikuwa na shida kidogo. Inaweza kuwa ni challenge, ni nini ime affect?
So hiyo main issue inakujanga hapa kwa bud. Zion, ukiangalia hii ni yenyewe bud.
Oh, aka kadogo aka.
Ako nikiweka tashoot kaendelee kukua. The rest hii ni stock tu, ni ndaita stem ama.
Okay. The stem.
So hii yenyewe uko na nini, ukiweka yenye hayuko
Haina kabud.
itashika, lakini hakuna kitu kitaendelea.
Yangu iko nayo. Okay. So and of course all plants zinakuanga na kabud hapo. Lazima zikuwe na kabud hapo, si ndio?
Lazima zikuwe nayo.
Okay. All right. So generally speaking about passion farming, ukiangalia vile ambavyo wakulima wanafanya passion farming in Kenya, what would you say is the market for passion farming?
Market. Nime visit shamba kadhaa, wanafanya large scale, na ukiongea na the owner anakwambia hii iko na market sana. Niko sure ukiingia supermarkets ama hadi huku hivi kwa street vendors, kupata hii matunda still ni expensive. So hii market forces zenyewe nitasema iko na market. Hii ni mtunda itaenda kwa soko na itakosa kununuliwa, na inalipa vizuri ukiitunza vizuri.
Okay. Na ukifika kwa market, tukiangalia many People wenye wanauza passion kwa market, even farmers wenye wanapeleka produce yao ya passion kwa market, ni challenge gani huwa wanapata especially wakifika kwa market, na pia hiyo challenge imeaffect aje maneno ya passion farming and even selling?
So challenge mi nikiangalia inakuja inaanza kwa shamba. Ukikosa kumanage mti yako vizuri, matunda itatoa matunda tudogo. Hiyo matunda tudogo haina market nini, hizi major markets haingii kwa soko vizuri. So hiyo ni limitation kwa ule mtu mwenye management practices zake kwa shamba ziko poor. Matunda still itakuwa poor, na pia hadi kumaximize production itakuwa nini, utapata mti moja haitoi matunda vile inafaa. So nini shida yenyewe inaanza kwa shamba, inaanza na mkulima mwenyewe.
Okay. Alafu sasa ukifika kwa market ina affect aje, like ni challenge gani ile ambayo juu sasa kama vile wewe unauza yako, lakini hiyo fruit farmers wanapatanga challenge gani especially kwa market, kama vile umeinteract na wao hizo shamba ambazo umetembea, ni challenge gani wanapata kwa market, huko kwa market yenyewe?
So competition ya fruits zenye ziko high quality. Ndo nasema management ina matter. Ukienda na matunda yako yenye si ya high quality, alafu pate farmer mwingine ameleta yake yenye ni high quality, yake itanunuliwa, yako itabaki.
Ah, okay. Ah. Na sasa in passion, high quality inakaaje na low quality fruit inakaaje? Kwa sababu kuna passion ingine unapata very smooth nje, alafu ingine unapata imebondeka bondeka.
Exactly.
Sasa unaweza tuambia hiyo fruit ni gani ile ambayo unaweza sema hii ni high quality na hii na ingine pia maybe ni low quality yenye haiwezi kuwa tamu?
So hiyo kubondeka vile umeitaja ni factor moja ya kuangalia kukidetermine ni gani yenye ni quality na ni gani yenye si quality. Unapata hiyo matunda ni kadogo, kamebondeka ndani hadi hakana chenye unataka. Na sasa kuna hii matunda ni kubwa, iko smooth vile umesema, ndani iko full, imejaa chenye unataka. So ukienda na hiyo yenye ni kadogo kamebondeka, na mimi nikuje na yenye ni kubwa,
Ni smooth.
So unaona wewe kwa market tu yuko.
Ni kweli. Okay. Alright. Paul, hiyo ni poa sana. So even hata tukienda kumalizia, you are a young person, unafanya hii maneno ya farming na ndio hii sasa unaona mpaka umenifunza kugraft vile tunafaa kufanya. Advice yako kwa young people wenye maybe mtu ana feel ni kama farming si kitu yenye anaweza fanya ama anaweza venture into, what would you tell a youth kama wewe mwenye ako home, maybe ame lose hope, anasema, "Ah, farming ni ya kuna watu tu wanaweza fanya hiyo." So for a person who wants to start maneno ya passion farming, ni nini unaweza muadvise?
Ukulima. So kitu ya kwanza ni ya change your perspective ya kuona ukulima si yake. If uko na hiyo chance, uko na shamba, maji, jaribu. Inapatianga mtu unasikiaga vizuri ukiona wendo umecause mti imefika hapa, wendo umeitunza imefika penye imefika, umegraft, umeuzia mtu, ameenda nayo, imemsaidia, imeleta chakula, imeleta kazi. Hiyo feeling iko sawa sana. Mimi nitaambia vijana wajaribu ukulima, iko sawa sana.
Okay. Paul, asante sana for joining us today na kutufunza what we need to know. There you have it. That is Paul, a young farmer who is doing passion farming, and we've seen from him how to graft passion, and at the end of the day, have something that you're going to even enjoy taking to the market. My name is Kelvin Nyakundi. I'm holding this. This is what I grafted today. And of course, I'll be looking at what this will bring maybe after some weeks in order for me to see the fruits of what I've done today. Let's meet next time right here on Farm Kenya.
Huwa mkono ambao unalima ardhi, mlango wa kulima kuwa mshindi.